I say, leo nimeamini yaliyoandikwa ya kwamba atakayeua kwa panga naye atauawa kwa panga, na atakayeua kwa uchawi naye atauawa kwa uchawi. Hii ina maana gani sasa? Ukila mke wa mwenzio na wa kwako ataliwa. Ukila mtoto wa mtu basi ujue na wanao wataliwa vile vile. Ukila mzazi wa mtu na mzazi wako ataliwa. Namaanisha ukila mama yake na mtu na mama yako ataliwa vile vile.
Hello.
Yaliyoandikwa yanasema ya kwamba wafanyie wenzio kama unavyopenda kufanyiwa. Wapende wenzio kama unavyotaka kupendwa mwenyewe. Ila sasa binadamu wamebadilika. Wewe unajitunza na unaheshimu za watu. Wanasemaga kwamba ukiiba cha mtu na chako kitaibiwa. Ila sasa wewe unajifanya mtu mwema, hauibi, lakini chako kinaibiwa. Umeona? Unajitunza, unahakikisha hauli mke wa mtu, ila wakako wanaliwa.
God have mercy upon us.
Dunia imebadilika. Unahakikisha hauli mtoto wa mtu, yani unajitunza kabisa na unaheshimu za watu, ila wanao huko wanapigwa matukio, mara wanaliwa vichakani, mara wanaliwa kwenye vijumba ambavyo havijaisha. Ila dunia unajitunza uvulana wako mpaka siku utakayofunga ndoa. Ila sasa cha kushangaza, mpenzi wako analiwa
God
mpaka sasa hivi anakaribia kuisha kabisa. Hebu badilikeni jamani, mtuonee huruma. Walimwengu, mtuonee huruma jamani.
Mi hata ukimula mwanangu jamani, ila naomba ufanye subscribe. Nionee huruma ufanye subscribe.
God have mercy upon us.